Execution ya plan ambayo Mwalimu Nabi alikuwa anahitaji, naona inaweza ika work out kutokana na aina ya kikosi ambacho Yanga amekuwa nacho. Unaweza ukawa na Yannick Bangala, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, hawa wote wanaweza wakacheza, mnaweza mkawatumia kama mabeki watatu asymmetric, mabeki watatu. Na mwalimu alikuwa anahitaji kuwa na wingback ambao wanacheza sana kupitia pembeni. Adeyun, Saleh Ahmed, Shomari Kibwana, wote hawa wana uwezo wa kucheza kama overlapping wingbacks kwa kutokana na mabeki watatu ambao Young Africans wamekuwa nao. Changamoto kubwa ilikuwa ni katika eneo la ulinzi. Mwalimu alikuwa anapenda kutumia mabeki watatu, lakini Mkazuzu, mabao mengi, mengi ya Young Africans ilikuwa yanatokea katikati mwa uwanja kutokana na gap kwa mabeki wa kati mpaka eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji, na hii ilikuwa inatokana na kukosa beki kiongozi. Bakari lazima tukubali kwamba ni beki mzuri, lakini bado sio kiongozi wa kuipanga safu ya ulinzi. Yannick Bangala ni mchezaji ambaye amecheza game kubwa, ana quality kubwa, ni mtu ambaye anaweza akaja kuwa kiongozi. Kwa hiyo na kuwa na master katika eneo la safu ya ulinzi itaifanya mpaka kiungo kiwe bora na eneo la ushambuliaji pia liwe bora. Hapa sasa utakuja kumpata Mwalimu Nabi ambaye alikuwa anahitaji Young Africans icheze kwa vile ambavyo yeye anahitaji. Walimu ni falsafa Mkazuzu, na falsafa ni imani. Yaani ni ngumu sana kumbadili mwalimu kwa kile ambacho anakiamini. Kwa hiyo kwa kikosi ambacho kilivyo hivi sasa, naona Mwalimu Nabi atapata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Na mashabiki wa Yanga kufanya vizuri kwenye CAF Champions League ni bonus kwao. Kwangu mimi. Yani it doesn't matter.
Kwa nini bonus? Yanga wametengeneza kikosi, wamesajili vizuri.
Yani wamesajili la bado hawajatengeneza kikosi. Yani kusajili ni kitu kingine, kutengeneza kikosi ni kitu kingine. Mimi ningekuwa shabiki wa Yanga, yani hata kama kesho Yanga anapoteza, hata kama Yanga hatofika sehemu kubwa, kwangu mimi ni bonus. Tuache tu kwamba ni klabu kubwa ambayo ni ina demand, inahitaji timu ishinde ipate matokeo. Lakini ikipata matokeo ni bonus. Yani ikienda makundi ni bonus kwa sababu ni timu ambayo
Ikipoteza, ikitolewa hatua hii sio issue.
sio issue, sio issue. Ni timu ambayo bado inajengeka na inaweza ikafika sehemu kubwa kama project hii wakailinda na wakafanikiwa kufika sehemu nzuri. Kwa hiyo binafsi namwamini Mwalimu Nabi, kama watapata matokeo ni kutokana na tactics za mwalimu na kile ambacho anakihitaji. Na mimi naamini Young Africans atavuka hii, yani round hii Yanga atavuka. Mimi binafsi naamini anamtoa Rivers.
Imani yako.
Mimi hiyo bonus anaipata.
Anapata hiyo bonus unayozungumzia.
Lakini round ya pili inaweza ikawa ngumu, ama kuingia makundi inaweza ikawa ngumu. Na kama atafika ni bonus.
Sawa.
Lakini naam.
Tumezungumza na wachambuzi pia wa habari ambao ni waandishi wenzetu wa habari. Huyu hapa ni Wilson Oruma. Wewe unautazamaje mchezaji ama mchezo wa hapo kesho?
Dar es Salaam Young Africans wanasema the returns of champions. Wanarejea kwenye Champions League dhidi ya Rivers ya nchini Nigeria. Rivers ni timu ambayo sio kongwe sana kwenye soka barani Afrika, lakini ukifuatilia mipango yao inaonekana ni timu ambayo inakuja kwa kasi ya hali ya juu sana, na nimejaribu kufuatilia michezo yao michache, nimeona basically wana line up na 4-3-3. Of course ziko nyakati ambazo wanabadilika, lakini nimeona hiyo ni system ambayo wameitumia mara nyingi na ni timu ambayo inaonekana iko very strong katikati mwa kiwanja. Wana mtu anaitwa Patrick Kingsley, ni kiungo mnyumbufu, ni kiungo kusema kweli ana uwezo wa hali ya juu sana. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo wanaonekana wako very strong, lakini pia eneo lingine ambalo wanaonekana ni silaha yao kubwa ni timu ambayo iko very physique, wanatumia nguvu sana hii timu. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans tunategemea lazima watakuwa wametazama na wameweza kuidentify haya maeneo kwa maana ya ubora walioko nao Rivers. Sasa Mwalimu Nabi aende na approach ipi kwenye huu mchezo? Nafikiri hawezi kubadilika sana kwa namna ambavyo ali line up kwenye mechi ya mwisho ya siku ya Mwananchi. Nategemea tu 4-2-3-1 ni system ambayo atakwenda nayo. Pengine watakaobadilika ni watu, kwa sababu ukumbuka huu mchezo wanamkosa Shaban Juma. Kwa hiyo nategemea Kibwana ambaye alicheza kushoto kwenye ule mchezo atarejea upande wa kulia. Kushoto kule sijajua kama ni David Bryson ama Yasini, yote Yeyote atakayepewa nafasi tutegemee kwamba ataitendea haki. Katikati kwa maana central defenders Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Yannick Bangala. Namtoa Jobu kwa sababu nimeona hawa jamaa wako fiziki, lakini pia kuna watu wana maumbo mazuri. Kwa hiyo nategemea Bangala pamoja na Mwamnyeto itakuwa ni option nzuri sana kwa mwalimu kwenye hilo eneo. Katikati mwa kiwanja Zawadi Mawia na Ticha Mukoko Tonombe nategemea watakaa mbele ya ile back four. Nyuma ya mshambuliaji mmoja kwa maana ya Heritier Makambo, kulia na kushoto Jezi Moloko pamoja na Yakuba, lakini pia nyuma ya mshambuliaji namtegemea Faisal atacheza hapo. Kwa hiyo hiyo ni lineup ambayo nafikiri inaweza ikawaweka Dar es Salaam Young Africans kwenye mazingira mazuri ya kuweza kupata ushindi kwenye huu mchezo.
Okay. Okay, asante sana Wilson Oruma kwa tathmini yako fupi. Tobias Sebastian kutoka pale gazeti la Mwananchi, we unaangaliaje mchezo huo wa kesho?
Kwa upande wangu itakuwa mechi nzuri kwa pande zote mbili. Ukiweza kuangalia Rivers United, lakini pia ukiweza kuangalia Yanga kwa maana ushindani ambao utakwenda kuonekana pale kwenye zile dakika 90. Binafsi mimi ningependa kuwazungumzia au kuwaelezea zaidi Yanga kwenye masuala technical, kwa sababu inaonekana pre-season yao, kwa maana maandalizi yao kuelekea kwenye mechi hiyo hayakuwa mazuri. Kwa sababu gani nazungumzia hivi? Angalia kambi yao au pre-season yao ambao walianza kule Morocco, Marrakech. Walikuwa na plani ya kufanya pre-season kwa muda usiopungua wiki 2 pengine na zaidi. Lakini wakakaa kule nadhani almost siku 7 au ndani ya wiki hivi walirejea, lakini kule walikutana na changamoto. Baadhi ya wachezaji walishindwa kuingia au kuwepo katika sessions za mazoezi. Wachezaji wengine walichelewa, wengine waliondoka kwenye timu ya taifa, wengine walikutana na changamoto za kidunia ambayo tunaifahamu. Kwa hiyo mwalimu Nabi hakubahatika kufanya maandalizi na wachezaji wote, alibahatika kufanya maandalizi na watu wachache. Na kitu sahihi au kitu kizuri zaidi, unapojiandaa kuelekea kwenye mashindano au mechi fulani, lazima upate muda wa kufanya maandalizi sahihi kulingana na wapinzani ambao unaenda kukutana nao walivyo, au kulingana na mashindano jinsi yalivyo. Lakini unaona Yanga kwa pre-season yao, maandalizi yao kwa kule Morocco, kiundani kabisa ukiangalia hawakuweza kufanikiwa. Lakini hilo pia Mwalimu Nabi amelizungumzia kwamba hawakuwa na pre-season nzuri. Lakini pia hata walivyorudi hapa sio mbaya, wamecheza mechi ya kirafiki na Zanaco. Tumeweza kuona baadhi ya wachezaji wameonyesha performance nzuri, hasa wale wapya. Hapa namzungumzia Makambo, Jesus, Litombo, Juma Shabani ambaye hatatumika kwenye mechi ya kesho, Lakini pia hata baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi msimu uliopita, wakina Jobu, wakina Mwamnyeto, wale wanaonyesha performance nzuri. Lakini tangu hapo angalia aina mazoezi ambayo wameendelea kuyafanya. Inawezekana ni mazoezi mazuri, maandalizi mazuri, lakini angalia aina ya mechi ambazo walienda kucheza nazo, kwa maana mechi za kirafiki. Wamecheza na Pani, wamecheza na DTB.